Mbona simuelewi Jesse? Hivi ako sawa kweli? Anaona vitu haziko. Huyu dada hayuko sawa. Hebu tuingie, acha zako. Hebu ingia.
Unajua hizo viti zilikuwa zina move.
Hai. Hebu ingia. Hebu relax, hapa hakuna kitu. Kwani unaona nini?
Angalia hizo viti zilikuwa zina move hapo saa zile nikiingia.
Hai, na mbona mimi sioni kitu?
Si mimi nilikuwa naziona saa zile hapo zilikuwa zina
Hai, unaona zako, hebu tulia.
Mary, mbona mjafagia leo? Mbona mjafagia darasani leo?
Ati kufagia? We Musa wewe.
Ya.
Leo nisikie nyinyi maboys. He?
Na watachanganyikiwa, aha, na bado.
Mwalimu, mbona sioni Xavier? Mbona ameenda wapi?
Wachana yeye, wewe fanya kazi yako.
Sijui tatizo ni nini na Teacher Blue. Siku hizi amekuwa mvivu, mnyonge sana. Na ukimuona ni mtu wa ni kama amechanganyikiwa. Itabidi nitenge muda mzuri na yeye anieleze tatizo. Watoto wamemngoja darasani, ila yeye hayupo. Wacha niende nikamsaidie.
O mwalimu,
Yes.
Shikamoo.
Marahaba mwanafunzi wangu.
Nakuona unatembea mtaani.
Mm.
Mimi nilikuwa nimetoka hospitali pale, tulikuwa na mgonjwa, ndio maana hata leo sikufika shule mwalimu.
Mm. Mm.
Sasa nimetoka huko nakimbia nyumbani nione kama tunaweza pata chai ama uji tumpelekee.
Mm.
Ah. Na mbona nakuona leo hukuenda shule mwalimu?
Mimi kuna changamoto fulani ambapo nafaa inahitaji muda sana.
Ah.
Kuna mambo inanisumbua sana kwenye hii shule, ambapo kijana yangu naomba muda, naomba kuzungumza na nyinyi kama vijana wangu.
Ah. Mwalimu unasema uko na changamoto na kufanya unashindwa kufika shule. Unajua hapo sikuelewi. Ni kama unanichanganya mwalimu.
Mm. Mm.
Kwani tatizo ni nini?
Tatizo inafika mara masaa mengine hivi nashindwa kujielewa. Sometimes naishiwa nguvu kabisa. Naishiwa nguvu kabisa, nashindwa kujielewa kabisa kijana wangu.
Eh.
Sijui eh.
Mi mwalimu nakuombea tu upate nguvu ukuwe sawa juu unajua shule tunakuhitaji.
Mhm.
Sasa mwalimu, kama unajua wewe ndio unatupatia mwelekeo pale shule.
Eh.
Sasa wewe ukilemewa kuja shule unajua sisi tutakosa mwelekeo, utapotea. Mimi nakuombea upate nguvu kuje shule.
Mm.
Na hiyo tatizo naomba tu utatue polepole. Sijui ni tatizo gani juu hujanieleza, but si umesema utapata time utatuambia.
Ndio.
Ah, mwalimu basi wacha mimi nikimbie nitafute hii uji nipelekee mgonjwa asilemewe.
Mhm. Sawa kijana.
Eh.
Chimi nende nitatue shida ambayo niko nayo hii.
Ah, asante.
Ukifika salamu wenzako. Sawa.
Bye mwalimu.
Ah, bye.
Ataongea.
Ndio.
Kwani chapati ya jana mpaka saa hii bado iko?
Si ndio? Unajua sikia njaa.
Chapati moja ama kuna kitu ingine?
Si ndio? Hapana, ile yangu nilikuwa nimeweka jana.
Ai, hapana, unakuwa na mchezo.
Hapana, si hivyo.
Tena kila saa.
Ina maana ile ndoto niliyoota ni ukweli. Leo Mr. Blue hayuko. E Mungu.
Huyu mwalimu amekuja nini? Na hata hii somo si lake.
Huyu mwalimu anapenda kuforce na lesson sio yake. Ananisinya.
This is Form 4 East, right?
Yes.
Aha. Okay. Ya, najua mwalimu wenu wa hisabati leo hayuko. So, nataka tu change. Saizi nataka kumfunza science. Sawa? Tuende vitabu za science. Tunabadilisha syllabus leo. Harakisha. Nani amekuja na paka hapa? Meli. Nani amekuja na paka?
Mwalimu.
I'm asking. Musa Chesi.
Yeah? Okay.
Nguvu zangu zimeanza kufanya kazi. Nimeona ishara.
Hiyo ni mlio ya nini? Musa anauliza, wewe ndiye head boy hapa. Nani amekuja na paka?
Hapa tuona hapa kuna paka yote nimeona.
Hata hujasikia mlio ya paka?
Sijasikia mlio yote. Labda mambo mengine tunasikia, lakini hapa tuko tu salama sisi.
Na tukiipata?
Wewe umeisikia?
No, tukiipata.
Hakuna tafuta.
Nauliza tukiipata.
Na watachanganyikiwa. Aha, na bado.
Ina maana pia hili janga limemnasa Mr. Willis. Mbona sifahamu kinachoendelea kwenye hii shule?
Mwalimu. Hata siku hizi nimechanganyikiwa sana siku hizi. Bwana nasikia Mwalimu Blue siku hizi hakuji kwa shule kwa sababu ya nini? Nasikia tu sijui pusi na kwani siku hizi kunaenda aje?
Sasa wewe maswali mingi ni ya nini? Nilikwambia mambo ya shule achana nayo. Wewe ulikuja kusoma, wewe soma. Mara sijui oh, juzi umeniuliza swali ingine ya ajabu. We na Jesse, kwani siku hizi shida yenu ni nini? Achana na mambo ya shule. Si ni mlikuja kusoma? Someni tu.
Ni sawa sawa. Mwalimu, mimi sina ubaya wote. Niko tunauliza, acha tuonane tu kesho.
Baidha Meli, shule kweli.
Mambo kama gani hiyo?
Kuna vitu fulani fulani zinaendelea kwa hii shule ambayo hainifurahishi. Kwa hii shule kuna vitu tu funny huwa zina happen. Na pia huwa kuna wakati niliona viti zina shake zenyewe. Ukasema huzioni. Sasa niliona tu ni mambo yangu labda, lakini ai, mimi hapana.
Maybe ilikuwa mambo yako, hebu tuachane na hiyo siku nadai kwenda kufua.
Sawa, hata mimi niko na kazi nyumbani pia, mamangu hayuko nyumbani, nafaa niharakishe pia niko na kazi, lakini kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe. Nilikuwa nauliza kama tunaweza enda kumtembelea Mr. Blue.
Jesse, kuanzia siku gani tukaenda kutembelea mwalimu wa kiume?
Najua haikai vizuri lakini si ni mwalimu wetu. Kwani shida iko wapi?
Mi sitaenda, utaenda peke yako.
Mbona? Unajua nikienda peke yangu ndo itakaa ni kama sio vizuri, lakini tukienda sote itakuwa sawa.
Wa, nitajaribu kukupeleka, lakini sikuwa nataka.
Sawa, asante, twende basi. Tuharakishe.
Nani huyo?
Ni sisi mwalimu.
Oneli.
Yeah.
Jesse.
Yes.
Karibuni ndani.
Habari yako mwalimu?
Salama mwanafunzi wangu. Salama.
Naendelea aje?
Niko salama, labda nyinyi.
Sisi tuko poa.
Ya, si tuko salama. Tumekukumbuka tukaona tukuje tukutembelee juu hujakuwa shule muda mrefu. Sasa tulikuwa tunataka kujua mbona hujakuja shule hii wakati wote.
Nashukuru kwa hilo ambapo shughuli ndio zimenishika. Najaribu kuweka mambo sawa ndio. Vipi, kuna tatizo huko maybe mmeona uko na mnijulishe?
Kwa shule kuna mambo ambayo yanaendelea ambayo hatuielewi vizuri, lakini kitu yenye imefanya hata nikuje nikuone ni kwa sababu kuna mambo ingine ilikuwa inaendelea kwa shule. Unakumbuka Mr. Willis? Mr. Willis alisikia sauti ya paka ikilia.
Alafu pia mimi niliona viti zikishake zenyewe. Nashuku pia wewe kuna kitu kilikutokea ndio maana hujakuja shule hii muda yote. Ndio maana tumekuja hapa leo kwako hivi kutembelea tujue tatizo ni lipi.
Yenyewe Neli, mambo kama hayo pia nimejaribu kuyaona, ambapo naomba mnipee muda, naomba muda, naomba muda, naomba muda, nitawajibu hiyo. Wache niangalie mara tena, naona kama kitatokea ndo nikuwe sure ndo.
Kwani uliona nini hiyo yenye unasema tukupee muda ufikirie tena?
We, sahizi nashukuru mababu zangu. Ile nguvu wamenipea. Aya, walai niko sawa. Naona hiyo shule nimeteka nyara yote. Kwanza huyu msichana anaitwa Jesse. Wote tu wataniabudu, wote. Nashukuru sana. Sasa ni nguvu niko nayo ni mingi sana. Nashukuru sana mababu zangu. Na najua bado ndazidi kupewa ingine na ingine. Ikue mingi sana ndio nizidi nikue. Hey, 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 hey.